Go to the school of your choice as long as.
Watahiniwa wa gredi ya 6 na darasa la 8 kutoka shule tofauti humo nchini wako tayari kwa mitihani ya wiki ijayo ya KPSEA na KCPE. Katika shule hii ya msingi ya Mwiki, kaunti ya Kiambu, wanafunzi 1549 kwa ujumla watafanya mtihani wa gredi ya 6 na darasa la 8. Kufuatia idadi kubwa ya wanafunzi, shule hii imelazimika kuomba nafasi kutoka kwa kanisa lililoko karibu ili kufanikisha mitihani hiyo.
Vile tumegawa ni kwamba shule hii na madarasa yake 48 kwa kweli hayawezi yakatoshea wanafunzi wote 1549. Vile tumefanya ni kwamba tuliweza kuongea na padre wa kanisa la Mtakatifu Veronica kule la Kikatoliki, na tukaweza kupewa nafasi kupeleka wanafunzi wetu wa darasa la 6. Kwa hivyo wote wako hapa, ni kama mita 100 kutoka geti yetu mpaka geti yao.
Katika shule ya msingi ya Utafiti, kaunti ya Kiambu, taswira ni hiyo hiyo.
Tuko na walimu ambao wako na madarasa mawili kwa mwaka mzima, wanatayarisha group mbili. Tuseme tuko na darasa la 8 na tuko na darasa la 6, na walimu ni wale wale tu.
Katika shule hii ya msingi ya Brilliance, kaunti ya Nakuru, kero ilikuwa ni mihula kuwa mifupi kwa wanafunzi wa gredi ya 6.
Even though we used limited time, we have done our best and we're just waiting to celebrate at the end of the day.
Grade 1 up to grade 6 tulikuwa tukiwafundisha maswali ambayo ilikuwa ni structured question, lakini mwaka huu muhula wa pili tukabadilishiwa na tukaambiwa kwamba maswali yatakuwa maswali ya multiple choices. Kwa hivyo tumejaribu kufundisha wale wanafunzi wakiwa wachanga, lakini tayari wako tayari.
Swala hilo pia liliangaziwa katika shule ya msingi ya Limuru Town.
Muda wa kusoma ulikuwa mfupi, na hiyo tunajua kwa sababu ni ile siku ingine tulifanya hiyo KCPE nyingine.
Wakati huo huo, wanafunzi katika shule ya msingi ya Musere, eneo la Mumias, kaunti ya Kakamega, wana kila sababu ya kutabasamu baada ya Wasamaria wema kuwapa vifaa vya mtihani.
Venye nilikuwa sina hizi vitu, nilikuwa sana na stress, but venye nimepata nitaperform vizuri.
Ukiangalia vizuri hizi shule zetu za mashinani, wazazi wengi hawana uwezo. Na sasa hii kuna wanafunzi ambao wame lack bursaries. Sasa hii wako stranded, hawezi enda shuleni.
Walimu wa shule hiyo wameshauri wazazi kuwapa moyo wanafunzi.
Wazazi wawe karibu na watoto kwa sababu sasa wamekuwa kama mayai. Tunataka wasiwa harass.
Na wasiwape kazi nyingi wakati huu wa mtihani, wawape lishe bora.
Shule tofauti katika kaunti ya Trans Nzoia sawa na kwingineko nchini zimejiandaa kwa mitihani hiyo. Mitihani ya kitaifa ya gredi ya 6 na darasa la 8 itakamilika tarehe 30 mwezi huu. Harriet Chime ya runinga ya K24.